Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amewajibu wanaomtaka kuongeza muda wa kukaa madarakani, akisema hayuko tayari kufanya hivyo kwani ni ukiukwaji wa katiba aliyoapa kuilinda. Dkt. Shein ameyasema hayo kutokana na hoja iliyoibuka kwenye moja ya vikao vya Baraza la Wawakilishi huko Zanzibar mwishoni mwa mwaka jana. Rais Shein ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Zanzibar punde tu baada ya kurejea kutoka kwenye ziara ya kikazi wiki moja katika nchi za Falme za Kiarabu.
Mimi naheshimu katiba ya Zanzibar, naheshimu sheria za Zanzibar. Muda wangu ukifika nitaondoka haraka sana. Hakuna atakaye nilazimisha mimi nikae, wala atakaye nivutia mimi nikubali. Sheria ya katiba mimi naijua. Nipo hapa kwa mujibu wa katiba. Hilo walizungumza wawakilishi barazani, wana haki ya kuzungumza kwa mujibu wa taratibu zao na sheria zao. Wamelizungumza, hawazuii kuzungumza. Na yote mwingine anaweza kuzungumza. Mimi nilisikia wakati wanazungumza mmoja katika wawakilishi kwamba kuna uzoefu baadhi ya nchi duniani zina miaka 5, wengine na miaka 7. Kwani sisi tusifanye 7? Haikusudiwi kwamba mimi nisitoke ndio ile 7, labda baadaye. Lakini sidhani kama hilo lipo. Mimi sijalisema, sitolisema, hakuna atakayelazimisha niliseme. Wala hakuna atakayelazimisha nilifanye hata siku moja. Siku yangu ikifika, naomba masheni twenzetu.